Ndio hiyo, ndio hiyo picha bila filter, picha natural, picha natural hapo bila filter hata mmoja. Nilizaliwa hivi, wallahi billahi. Wallahi nilizaliwa hivi, hakuna filter hata moja, hakuna. Can cheat, can. Na kila mtu aishi maisha yake. Hii mambo ya we hauna kitu ya kufanya, unaamka unaunda group ati class of 1977. Wacha hiyo. We umetulia tu hivi ushaongezwa class of 2006. Wacha. Hii mambo ya ati hauna kitu ya kufanya, umeanza kuunda group ya makazins. Makazins walikuwa wametulia hata hawajuani. We umeenda kutafuta mmoja sijui wapi, umewaleta pamoja, kitu yenye ilishinda mababu zako. Wache hiyo. Itawataachana. Na unaona saa hii ukiunda group ambayo hauna agenda, kila mtu anataka kutuma videos. Oh, sijui ya rurashio wapi, oh, sijui ya wapi. Ukinipigia simu nikose kushika, jua niko busy, nitakupigia baadaye. Mambo ya kupiga simu yangu hadi izime, wacha hiyo. Mambo ya kupiga simu yangu hadi ishe moto, wacha. Missed call moja imetosha. Missed call moja imetosha unless mahali huko unanyongwa. Unless mahali huko saa hii umepigwa ngeta na ukaambiwa tunataka kusikia sauti yake, unaweza piga hizo zote. Mambo ya kusema ati siku hizi na ignore calls, wacha. Na ignore kwa nini? Mimi mdhaifu na mdhaifu kama mimi na ignore kwa nini? Unaniambia nikutafutie kazi na kuuliza gani, unasema any. Mimi naenda na kutafutia hiyo any. Hey, unasema nimekudharau. Sasa si nimekutafutia any. Wengine tu umekaa labda pale nyumbani, watu wanang'ang'ana huku Nairobi, unaambia mtu hey, ni aje nitafutie kazi, anakwambia saa hii sina, lakini nikipata ndakuita. Unasema huwezi kosa kazi. Labda huyu mtu kwa kampuni yao kuna kazi, lakini vile amekimbizwa na boss anataka kufutwa, hawezi mletea hiyo story yako. Sasa msipewe watu pressure. Wewe labda hujamwambia qualification uko na gani, wewe unamwambia tu any. Yeye labda ako hospitali, akikuleta utawatibu. Mi nayo sitakataa kuenjoy maisha ati kwa sababu niko na deni yako, hiyo sitakataa. Ati sasa mimi siwezi kula nyama kwa sababu niko na deni yako. Nitakula na utanipata nikikula na nitakwambia nakumbuka. Sawa? Utanipata kabisa ninakula sherehe, nikwambie kuja pewa drinks, alafu nikwambie bado deni yako nakumbuka. Sawa? Deni yako nitakumbuka. Ukivaa suti usiongee sana. Kuongea wachia watu wa t-shirt. Ukivaa suti una smile tu. Ukivaa suti usigote. Kugota wachia watu wa t-shirt. Wewe fanya handshake. Bora umevaa suti. Ukivaa suti wewe tulia tu, wacha suti kuongelee. Tembea tu pole pole. Ukivaa suti vitu ni kuimport. Usinunue vitu tu anywhere. Vitu ni kuimport. Hii nayo nikiiona afadhali tupigane. Nikikuona nayo lazima nifinye. Siwezi iwachilia hii. Hii moyo wangu nayo uko sawa, uko sawa sasa ni. Oh. Stop, stop. Nguo nayo nitarudia. Nguo kama hii lazima nirudie. Siwezi nunua hii nguo na pesa yote hivyo na nivae siku moja, haitawezekana. Yeah? Kitu nitafanya nikirudia nguo kama hii, mahali nilikuwa leo sio kwenye nitaenda kesho. Kwa hivyo tukikutana mahali kama nimevaa nguo the same, wewe ndio unanifuata, wewe ndio unanitafuta maneno, na tutajulia hapo, na itafika, itakuwa mbaya sana. Ati uanze kuniambia ati hey, unapenda hii koti, ati nimeona hii koti nikajua ni wewe. We wacha kunifuata, nikirudia nguo ni yangu, si ndio? Mimi hata saa hii unaweza jua huyu ni Mkamba.
Eh? Eh? Nakaa mkizia siwe. Relationship ya watu wawili usiingilie. Hata akuja akwambie ati yo karibu usiku nipigwe, oh sijui huyu mtu ni toxic, usijaribu. Kwa sababu after 2 weeks watarudiana, alafu waungane wakuchukie. Sasa hiyo wewe uko hapo ati ushapiga story ati huyo jamani toxic, huyo mtu atakuja kukumaliza. Hiyo ndio story watakuwa wanapiga vacation. Unaniweka kwa group ya mchango, mimi na pledge ile niko nayo. Alafu tena from nowhere naanza kupata masimu ati niaje Tom, unaweza nisaidia, kuna challenge iko hapo kwa group, nitumie 2K nishinde huyo. Mashindano ya pesa, mimi nilitoa ile nilikuwa nayo. Wengi mimi hata sometimes mimi sio rafiki sana ya hawa watu, lakini unaanza kuniambia niaje nisaidie 5K. Wewe wacha bana. Alafu treasurer nikituma pesa una update. Nimetuma pesa wewe unakawia, unakuja ku update watu wengine. Na nikituma pesa hata kama ni kidogo update hapo. Mimi sina pesa ya mchezo ati watu washindane kwa group na pesa yangu, hiyo ni karata. Hatukiachana tumeachana. Mambo ya kurudi kama umejificha, uangalie mwenzako anaendelea aje, wacha. Mambo ya ati unachungulia ukiona anaendelea poa unashtuka. Unasema mm. Mambo ya kustokiana wacha. Mambo ya kukuja kumaddress kwa status wacha. Ati yeye unaenda kutype kwa status ndio aview aone uko sawa. Mambo ya ati unaona ameenda amepanda ndege unashtuka. Wacha kabisa. Wacha, enda utulie mahali upone. Yeah. Tunakutana, unaniuliza kama nakukumbuka, nakwambia eh. Unaanza kuproceed kuniuliza naitwa nani? Unaitwa nani? Kwani unataka kuniua? Nimesema tu ndio Masato. Wachana na details. Nimesema nakukumbuka ndio tumalize story. Hizo details wacha. Eh? Mambo ya ati unajua kwa James. Umeona hapa amejenga, unajua bibi details nimekisema nimesema tu ishe. Mambo ya details wachana nayo. Kwanza nimekumbuka watu nimekudai deni, alafu tunakutana unaniambia na by the way unikumbushe ile deni yako. Unikumbushe na ni wewe unanikumbusha. Sasa nyinyi watu mtakuja kuniua. Kama kawaida ni weekendi, tumetoka tutarudi Monday, sawa? Tumetoka tutarudi Monday. Bora usisahau sweta. Ukitoka kumbuka sweta na ukumbuke chaja, sawa? Chaja hatukusaidii nayo. Wale mbebaki kwa nyumba tukiwapigia, tafadhali mchukue mtutumie, sawa? Mchukue mtutumie, tutakuwa tunaosha vyombo. Mchukue simu mtutumie pesa, otherwise tutafungwa. Kwa sababu tulisema Kenya ni sherehe. Hey, lakini hii maisha bana, unakaa siku mzima hakuna mtu anakuongelesha kwa simu. Usiku wakati unaenda kuonyesha mtu wako picha ama kitu fulani, shetani anaambia mtu mwambie umemiss, mwambie. Unaenda kumwonyesha hivyo, inakuja pale juu, nimekumiss. Unaenda kumwambia ah, wachana na huyo anakuanga bure. Anaongeza, shetani anamwambia ongeza, ongeza hapo. Anakuuliza ulifika poa? Sasa jibu hiyo, jibu. Sema huyu na ulifikaje? Kwa nini hukusema ulifikaje? Watu wangu, hii maisha haitawahi kuwa fair. Anakujanga hiyo wakati utarajii, ni kama hiyo wakati utarajii ndio hiyo message itapop pale juu. Ile wakati mko vizuri, kwanza mko happy, ndio message itapop pale juu.
Guys, thank you so much for watching the Kontent Kartel. Thank you so much for coming back and watching. Kindly subscribe and don't forget again to come back and visit the Kontent Kartel compilations. I want to see you back again. And guys, we want to introduce you to the membership of the channel. Down there under the subscribe button, you can see the button written join. You can join the channel and be a member of the Kontent Kartel. That's one way of supporting us to bring more amazing content and be able to watch the videos as early as we Upload before a video comes out public. We usually put it up for the members only. People want to laugh and crack their ribs. You want to have a good time. You can support the channel by joining and being a member. And we also asked you guys to tell us of the compilations that you like for us to bring. Is it TikTok compilations? Is it comedy compilations? Is it artist compilations? Is it even performing compilations? Just anything in the entertainment industry that you like to see at a go. You know, we have these short, short clips, but they're always too many to watch at once. So we help you by bringing them together in a compilation so that you guys can enjoy and have a good watching experience.